Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na muweza wa yote. Tumesafiri salama salmini na tumetua Marrakesh kwa usalama kabisa, lakini shukran pia kwa maandalizi mazuri ambayo yalifanywa na Advance Party ya TFF ambao walifika hapa mapema kabisa wakiongozwa na katibu mkuu wa TFF. Mambo yamekwenda vizuri hotelini, vijana walifika salama, tukapata kutoka jana usiku na kufanya kidogo kukunjua mwili, stretching ya hapa na pale, lakini pia na chakula tu iko vizuri. Lakini jambo jingine ambalo pia tunaliomba, tunamshukuru Mungu ni kuwa leo pia wamepata kufanya mazoezi kwenye gym na sasa hivi wako hapa. Lakini tumekwenda pia kwenye pre-match meeting, yaani ule kikao cha maandalizi ya mechi. Kikao kimekwenda kwa uzuri, makubaliano yalikuwa mazuri baina yetu sisi na wenzetu wa Niger na tunatarajia mchezo mzuri. Lakini cha muhimu kabisa ni kuwa vijana wanaonekana kweli mechi wanaitaka, na kwa umuhimu wake, kwa maana ya kuwa umuhimu wake ni kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia ambalo litachezwa mwaka 2026. Tunafahamu kuwa tuko katika grupu ambalo lina timu nzuri, kwa maana ya kuwa Niger sio timu mbaya. Tuko na ndugu zetu hawa wenyeji wetu Morocco, lakini pia tuko na Zambia, tuko na Congo ambao hawa wawili ni jirani zetu na baadhi yao pia wanatufahamu kama sisi tunavyowafahamu wao. Kwa hiyo tuko katika grupu ambalo ni imani yetu kuwa kama kweli tutajipanga vizuri na vijana kufuata maelekezo mazuri ya mwalimu pamoja na kuongeza juhudi na maarifa na ari ya kweli, basi Mungu awe na sisi, na tuna imani kuwa tunaweza kufika katika hatua iliyo nzuri na kuweka historia au Tanzania kuandika historia ya kuna sisi kuja kucheza fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Ombi langu ni kwa Watanzania kuiombea timu yetu na kuombea ushindi ili kesho kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kwa juhudi za vijana hawa tuweze kuona kuwa tunashinda mchezo huu, kwa sababu kushinda mchezo wetu huu wa kwanza itatupa dira nzuri na muonekano mzuri.